Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo bado jijini Tanga na tunaendelea kukupa updates ya kile kinachoendelea hapa Tanga. Hapa tulipo ni katika uwanja wa Popat Lali, sehemu ambapo Azam FC wao wamechagua ndio sehemu ambayo watakuwa wanafanyia mazoezi yao kuelekea michezo ambayo ilikuwa inawahusu, ambapo hapo jana walicheza mchezo wa nusu fainali ya kufuzu kuingia katika fainali ya kwenye kombe la ngao ya jamii, lakini pia walicheza mchezo dhidi ya Young Africans na kupoteza kwa kukubali kufungwa magoli 2-0. Magoli ya Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize aliyefanya Azam FC kushindwa kuingia katika fainali, na hivyo wanaendelea na mazoezi kama unavyoona hapa, na hii ni kwa sababu ya kwamba katika mashindano ya ngao ya jamii msimu huu kutakuwa kuna mshindi wa tatu, nafasi ya tatu, na Azam wanaendelea na mazoezi wakisubiri kuona watacheza na nani kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu katika mashindano haya, na watamgundua ni nani watakayecheza naye baada ya hii leo ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate kuchezwa. Mshindi ataungana na Young Africans, lakini atakayepoteza ataungana na Azam FC. Kama unavyoona wachezaji wako hapa, wako fit, wanafanya mazoezi yao. Unamuona Kipre Junior, Idris Mbombo, James Akaminko, Idinado, wengine wengi wakiwemo hapa, lakini kwa mbali unaona magolikipa na wao wakifanya mazoezi yao wakiwa na kocha wao magolikipa. Ukimtazama Ali Idris yuko na kocha wa magolikipa naye akifanya mazoezi yake. Zuberi Foba ambaye hapo jana alikuwepo katika mchezo na ndiye aliyecheza kwa dakika 90 na kuruhusu magoli 2-0, naye pia yuko hapa akiendelea kufanya mazoezi. Kwa mbali pia unamuona Al Ahmada ambaye na yeye ni mmoja wa magolikipa wa Azam FC, lakini yeye akifanya mazoezi yake ya peke yake. Kama unavyomuona anakimbia uwanja hapa, nimemhesabia kama anazunguka mara ya 8 kama sikosei, yes, mara ya 8 mazoezi yake ya peke yake akifanya Al Ahmada kama unavyomuona. Lakini pia unamuona Yannick Bangala na yeye akifanya mazoezi yake. Yannick Bangala pamoja na Edward Charles Manyama wakifanya mazoezi yao ya peke yao, na tulifanya mahojiano na afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria, muuliza endapo Yannick Bangala ataungana na wenzake katika michezo hii. Alisema atakuwa ni mmoja watakaosafiri, lakini itategemea kwa sababu hakuwepo kwenye pre-season ambayo Azam FC wameifanya kule Tunisia, na kama unavyojua tuliambiwa amepewa mazoezi yake peke yake kama unamuona hapa anafanya, lakini pia yuko na Edward Charles Manyama ambaye licha ya kucheza jana, lakini kulikuwa kuna taarifa za yeye kupata maumivu, kuumia katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa kule Tunisia, kuumia mkono. Lakini yote kwa yote wanaonekana wachezaji wako fit wote wakiendelea na mazoezi ambayo wamepangwa, na sisi tutaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea huku kwenye mazoezi haya ya Azam FC.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.